Bwana, hii ni salamu na pongezi za sikukuu ya Idi kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile kutoka kwa bibie Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu. Hawa wote naweza nikasema wanakutakia sikukuu njema ya Eid, lakini pia vile vile kubwa kuliko ni kwamba wanakuhusia basi kwa yeyote yule asiache kutenda mambo mema hata baada ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kumalizika. Jamani, wote good news ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na mpenzi wake Zuchu wameweza kuzungumza, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hili ni tukio maalum kabisa. Hizi ni picha kutoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, na sote tunatambua kwamba jana watoto wa Simba usiku wameweza kuwasili, na hivyo Zuchu kaenda kuwasalimia. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema huu ni upendo wa hali ya juu kweli kweli. Lakini nimeweza kuona comments mbalimbali za wadau ambazo kiukweli zimekuja kuibua mambo mengi, na pia vile vile watu wengi sana wamempongeza namna ambavyo bibie Zari the Boss Lady ameweza kufanya na kusema kwamba hivyo ndivyo ambavyo ilitakiwa kuwa, kwa sababu si vile ambavyo aliweza kufanya Tanasha Donna Oketch, kwa maana kwamba alimleta mtoto and then na yeye akawako hapo hapo nyumbani kwa Diamond. Sasa wanakwambia alichokifanya Zari ndicho ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Yeye ameona kabisa kwamba kwa sasa yeye ni mke wa mtu, lakini pia vile vile kuweza kuheshimu mahusiano ya Diamond Platnumz ni vyema akabaki huko na watoto wamekuja wenyewe. Yeye ameelekea nchini Uganda na hivyo watoto wake wapo hapa Tanzania. Anakwambia anaheshimu sana mahusiano ya Diamond Platnumz na hivyo ni vyema watoto wakaja peke yao. Sasa issue kubwa ni kwamba wengi wanakwambia hivi ndivyo ambavyo maisha yanatakiwa kuweza kufanyika, lakini Zuchu kwa namna moja ama nyingine aliwahi kuzungumza siku moja na kusema kwamba ili alikwamba atapata watoto ambao tayari amewakuta katika ndoa yake, kwa maana kwamba atakapoolewa and then wale watoto wote aliowakuta kwake wala si shida, kwa sababu watoto na yeye anapenda sana. Na pia vile vile aliwahi kusema kwamba angepata ridhaa ya kuweza kuishi hata na Tiffah lingekuwa ni jambo zuri kweli kweli. Kwa hivyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo ana spread love kwa watoto wa Diamond Platnumz. Kwa hivyo jambo hili limekuwa kubwa na watu wengi walikuwa wakijiuliza na kwamba je, itakuwaje kwa upande wa bibi Zuchu, lakini anaweza nikasema jambo hilo kwake limekuwa ni easy sana, ameweza kuaccept na hivyo mambo mengine ni madogo madogo. Kwa hivyo tunasubiri sasa, baada ya mambo yote, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, wote hawa waliweza kutuahidi kazi juu ya kazi, na hicho ndicho kitu pekee ambacho naweza nikasema mashabiki wao wana kiu kubwa, kwa sababu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kazi nyingine zilisimama, licha kwamba wao walikuwa wakirekodi lakini hawakuweza kurelease kazi yoyote ile, na hivi sasa naweza nikasema tunasubiri kwa hamu kubwa sana. Kwa hivyo wanakutakia Idi njema, na hivyo wanakusii basi usiache kutenda mambo mema. Nini maoni yako kwa upande wako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.